Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, karibu katika Kamera Mwandishi, na Kamera Mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans. Hapa inakutana na mtu mzima wa kuitwa Pacome Zouzoua na Augustin Okra kuweza kuachiwa msala huko Young Africans. Ni msala gani huu ambao wameachiwa Pacome na Augustin Okra? Basi ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kukuletea undani wa taarifa hii. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuweza kuhabarika. Kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Bonyeza maneno hayo ili basi tuweze kwenda sawa. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, huyu si mwingine ni Miguel Gamondi, ameamua kuwapa rungu viungo washambuliaji Pacome Zouzoua, Max Nzengeli na Augustin Okra kumalizana na Housing ya Njombe katika mechi ya kiporo cha 64 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup itakayopigwa siku ya leo hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Azam Complex. Yanga itaialika timu hiyo ya RCL katika mchezo huo utakaopigwa kuanzia saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Azam Complex, huku kocha Gamondi akiweka wazi mechi hii haitawahusu wachezaji watano waliokuwa katika timu za taifa, akiwapa mapumziko baada ya kurejea alfajiri ya jana kutoka nchini Ivory Coast. Wachezaji hao ni wanne waliokuwa na Taifa Stars: nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Dickson Job na Mudathir Yahya, sambamba na Kennedy Musonda aliyekuwa na Zambia iliyotolewa pamoja na Tanzania katika mechi za makundi wakiwa kundi F na kuziacha Morocco na DRC Congo zikisonga mbele. Sasa kwa mujibu wa Gamondi, anawataka wachezaji hao kambini kuanzia Jumatano mara baada ya mechi hiyo ya Azam Sports Federation Cup, ambapo amesema atawatumia wachezaji wapya na wale waliokuwa hawajaitwa katika timu zao za taifa kumalizana na Hausung. Mbali na nyota hao watano watakaokosekana, pia kipa Diarra DG na Stephane Aziz Ki ambao kesho watavaana katika mechi ya 16 bora ya AFCON, wakati timu zao za taifa za Mali na Burkina Faso zitakapokabiliana huko Ivory Coast. Hivyo kuifanya Yanga kuwakosa nyota 7 kwa mpigo katika mchezo huo wa Azam Sports Federation Cup. Gamondi aliliambia gazeti la Mwanaspoti anatambua umuhimu wa mchezo huo ulio mbele yao, lakini anaamini wachezaji waliopo wanaweza kufanya mambo makubwa na kuivusha timu hiyo hatua inayofuata. Hivyo hana pressure licha ya kuwakosa nyota hao wa 7 siku ya leo. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba wachezaji waliokuwa katika timu zao za taifa na wameaga mashindano wataungana na wenzao siku ya Jumatano mara baada ya mapumziko ya muda mfupi. Kwa mchezo wa Jumanne, natambua umuhimu wake, lakini unaweza ukachezwa bila ya hao. Kuna wachezaji bora kikosini ambao watabeba jukumu. Alisema hayo kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, huyu si mwingine ni kocha Miguel Gamondi. Sasa Yanga ina wachezaji wengi bora, wataifanya kazi kama inavyotakiwa.
Lengo ni kuwapa muda wachezaji ambao wametoka kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Akizungumza maandalizi yao kwa ujumla, alisema yanakwenda vizuri na wachezaji wote waliokuwa kambini wanaendelea katika hali nzuri ya ushindani. Anatarajia mchezo mzuri siku ya leo. Sasa nikikunukulia kile ambacho amekisema, anasema kwamba maandalizi yanakwenda vizuri na kila mchezaji yupo kwenye hali nzuri ya ushindani. Naamini tutakuwa na mchezo mzuri siku ya leo, alisema kocha huyo. Mwisho wa kunukuu. Sasa wachezaji ambao watabeba jukumu la kuivusha Yanga kwenye hatua hiyo kwenda 32 bora kuungana na timu zilizotangulia zikiwemo Namungo, Azam na Coastal Union, Ogosi Kaya, Ogosi Ndima, ni pamoja na nyota wapya Augustin Okra, Shehan Ibrahim, Joseph Guede na wale wa zamani wakiongozwa na Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Gift Fred, Jonas Mkude na Salum Abubakari ama Shoboi, Khalid Aucho na wengineo. Hii ni kamera mwandishi ambayo tumekumulikia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, na aliyekuandalia taarifa hii kwa msaada wa gazeti la Mwanasports si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utaweza kupata undani wa taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.